Kwa wale ambao mnanitizama, kama mnakumbuka huyu Champe, huyu ni ule ndugu ambaye niliweza ku highlight story yake, ambaye kwa maumbile ya Mungu ana mikono miwili. Sisi tuko na mikono miwili, lakini yeye hana mikono miwili. Na mkimwangalia ni ndugu ambaye amepitia maisha magumu sana humu duniani. Nitumie Kizungu. Unajua sasa hata Kiswahili.
Hata Kiswahili ni sawa.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama, huyu ndugu hapa anaitwa Dennis.
Dennis.
Dennis alizaliwa kwa maumbile ya Mungu bila mikono miwili. Vile ako hivi, hii si kipindi, hii si kipindi. Ana mikono. Eh? Na miguu ako nayo, macho ako nayo. So kama Mungu amekubariki na mikono miwili na miguu miwili, mshukuru. Nili highlight story yake. Nilipo highlight story yake, Dr. Sarah ndio huyu. Dr. Sarah from the UK ambaye ni Mkenya, akaona hiyo story na aka reach out to my team. Akasema angependa kumzawadi huyu ndugu, yani kumbariki ili amsaidie kwa ile target yake ambayo tulikuwa tunamraisia almost 300,000 aanze biashara ya kutengeneza simu na laptops. Usiniulize anatengenezaje simu na laptop kwa sababu vitu anafanya hata wewe huwezi fanya. Daktari aliumia mkono lakini ameshindwa kufanya hata transaction na mkono moja. Hey. Aha, nieleze tu hapa ile unataka. So leo tuko hapa ndugu. Kwanza nataka Madam mjuane na yeye Dennis, here is Dr. Sarah ambaye amekuja. Unajua Kizungu ama Kiswahili ama Kilugha? Gani ile unaelewa?
Kiswahili.
Kiswahili. So tutatumia Kiswahili. Huyu ndugu amejifunza na ni pia Mungu amemzawadi talent ya kutengeneza simu, laptops. Anaweza tengeneza hizo laptop na simu. Na anatengeneza na miguu, si mkono. Ndugu, hebu toa simu, simu yako iko wapi? Nataka upige simu.
Simu yangu iko hapo.
Nataka utoe simu upige, ndio watu wajue kwamba Mungu amekuzawadi. Toa simu tu. Ndio ametoa simu. Nataka muangalie vizuri, pay close attention. Unajua? Msifunike ule, nataka kila mtu apate nini.
Sasa.
So, nataka upige simu yangu. Yangu ni kwenye public domain. 0720. Hebu karibia hivi cameraman aone. 0720 83 66 34. Unaona nini? Ndio simu yangu ananipigia. Wacha niweke hivi ndio hii nini. Ehe. Wacha amepiga. Ndio watu muone kwamba kweli ndio hiyo. Namba yake ndio imeingia kwa yangu. Unaona hiyo? Hebu kata tena upige. Ehe. Nataka muangalie, watch closely. Imagine wewe uko na mikono mbili na huwezi fanya hii na mguu. Hebu 0720 83 66 34. Sasa hao wameanza kunipigia pia wakusumbua, acha ni nini? Wewe kama uko live acha kunipigia simu. Kama uko live acha kunipigia simu. Acha nataka huyo apige. Hii ni yako. Wala mnanipigia nikiwa live, acheni bana. Ehe, sasa piga. Ndio ananipigia. Na anaweka sauti, anaongeza sauti. Ndio hiyo. Angalia, ndiye amenipigia simu yake ndio hiyo. So leo nikiwa na daktari hapa kutoka UK, Dr. Sarah, ambaye aliniahidi kwamba anataka kuja kusupport huyu ndugu. So rudisha simu yako kwa mfuko, alafu usimame, na kwa sababu kuna baridi uvae sweta. Rudisha simu yako kwa mfuko kwa sababu ndio hiyo, mimi simsaidii. Nataka ujue uko na mikono mbili na uweze fanya hii. Unaona? Angalia ndio hiyo. Unaona? Unaona amerudisha kwa mfuko, sijamsaidia.
Wewe uko na mikono mbili hapo na unaanza kutusumbua ati unateseka. Unateseka na uko na mikono mbili, huyu afanye nini? Wewe uko na mikono mbili na unasema unateseka. So, Dr. Sarah amekuja kumbariki na 100,000, ameniambia atakubariki na 100,000. So, daktari, nini likuguza ukasema umsaidie huyu ndugu? What inspired you? What touched you? Why did you decide to support him?
Mimi niliposikia nilipoona hiyo story yake, nilisema kweli, hata vile ulielezea na kila kitu, nikaona nitamsaidia vipi? Because kila mtu anaweza kuwa na shida fulani, lakini kama tuungane pamoja, tushikane mkono, tusaidiane, haitafanyika. So mimi niliposikia nikasema nitajitolea hivi, nije nimsaidie, nijue tunaweza kusaidiana kivipi, alafu pia tuendelee kumfuata vile anafanya.
Kumsupport yani.
Tuendelee kumsupport.
Ukiendelea kuzungumza sababu anasikia baridi, wacha avae sweta. Hebu vaa sweta. Ndio anavaa sweta. Ndio huyo anavaa sweta. Ndio huyo anavaa sweta. Angalia wewe uko na mikono miwili na uwezi fanya na unalialia hapa ati unateseka. Huyu sasa aseme nini? Ana mikono mbili lakini angalia vile anavaa sweta na amejikubali vile alizaliwa. So ukiona na support hao watu ama mtu anajitolea kwa support, si vipindi, si PR na si clout chasing. I give them platform that nobody in this country gives them. Nawapea platform ili at least. Sasa umevaa sweta? Simama. Kwa sababu hana mikono mahali itaingia, sasa anavaa jampa yake hivi. Ndio amevaa jampa sababu ya baridi. So unajua watu wengi husema ndio sisi na clout chase. Tunatumia watu maskini kama clout chase. I don't do clout chasing. Whenever I posted this gentleman, here is the daktari. All the way from the UK. She traveled to come and unajua she nini kufanyika mkono?
Niligongwa na quad bike.
Ameniambia aligongwa mkono, yeye ameshindwa kutumia mkono moja. Lakini huyu alishindwa ni aje anatumia mikono mbili, amesema lazima amsaidie. So daktari, watamsaidia vipi huyu safari yake? Utamsaidia vipi?
Tutamsaidia. Definitely tutampatia shilingi 100,000. Yes, 100,000.
100,000.
Alafu pia tutaendelea kufuatilizia kama atakwama pahali, tuone pa tunaweza kuendelea kumsaidia.
Msaidia mpaka aanze maisha. Na foundation yako inaitwaje?
Foundation yangu inaitwa Inua Ubuntu.
Inua Ubuntu Foundation. What was NGO?
Yes, lakini si foundation, ni NGO.
NGO inaitwa Inua Ubuntu.
Yes. Yes.
Is an NGO operating within Kenya and across the world, or only in Kenya?
No, I also have Inua Ubuntu charity, which is registered in the UK. It's a trust.
The UK.
Yeah.
Oh, so because this message, we want it to go across the world, even the UK, use your English, so that the English people will understand what you are doing here with this gentleman.
Yes. Yes.
Yeah.
So just to tell you briefly, I got to hear about Dennis, yes, through the amazing gentleman who does such amazing work. And then I said, honestly, I want to come and meet him, and which I have done.
Yeah.
And I am so pleased to have actually put, like a face to the name, which is very important.
Yeah.
And watching and just seeing what he's able to do. I literally had somebody knock my hand the other day with a quad bike, and I've been so lost without one arm. Even though I've got my fingers, I'm still feeling lost. So this is amazing, and we want to support him. One thing that we believe as Inua Ubuntu, we believe that together we can, and we also believe that we can kick poverty out of Kenya. But this can only happen if we work as a team. So the whole idea here is I'm standing out today to support him, and I'm hoping that everybody, around the world, there are many people who are actually in need of some kind of help. And every little that you give will definitely be able to take someone many steps ahead. So let's not look at it like it's a little thing. It doesn't matter how small. It matters a lot, because little here and little there will obviously make that difference. And I've seen it. I've seen it make differences to so many people. And so have you, haven't you, sir?
Yeah.
You've seen the different things that what Little Helpers helps people.
Yeah, I've seen. Whatever little people sometimes we contribute when we go rescuing people from the streets, going to visit the sick in their homes, it changes lives.
Yes. Yes. It changes lives.
1 shilling, 2 shilling changes life.
Yes.
Whatever you are giving, yeah.
£1, €1, $1, that will change somebody's life.
Hiyo ni pesa ya hao huko UK. Sisi shilingi 1, shilingi 10, 100, 1,000 itabadilisha maisha ya huyu.
Moja, yes.
100,000 yake na ile Wakenya walikuwa wamemsupport around 30,000, lakini amekula kidogo kwa sababu hawezi kaa njaa.
No, lazima aendelee kuishi.
So we will support him, and I'm happy that Inua Ubuntu has come on board.
Yeah. Ubuntu, yeah, NGO.
They want to support him, the NGO, they want to work with him this journey.
Yes.
They want to see how they can empower this young man.
Mm.
And I'll also request that when you go back to the UK, if there are opportunities for people like him, please, he has a talent.
Yes. Yes, who are talented. He is so talented. He is able to, we will see what to try and do.
Organize for him to get a visa, traveling documents, passport to come to the UK.
Good.
In the UK, it will not be something to do.
Yeah.
And I know people there. You know what I like about the people in the UK and the US?
US.
They are so emotional. They say, they will shed tears and they'll support him.
I want to support, yes.
They'll say, I have two hands and I'm complaining.
Yeah.
So if you have two hands and you're complaining, here is someone who has no hands and is not complaining.
Yeah. Stop complaining. Yes. Yes.
And he has accepted the way he was born.
Yeah.
How many people are there? I want to share this. Huh? So kwa wale mnatutizama, mnaweza namba yake ya simu, your phone number
07 15 28
0715 28
7 15 28 70 40.
70 40, 07 0715 28 70 40.
15 28 70 40.
Sasa uko na mikono mbili unaanza kucomplain hapo. Angalia huyu hana mikono. Hebu ademonstrate ndio jua. Hebu toa sweta sasa, wakati unafika kwa keja unataka kulala unafanya aje?
Nakuanga kwa kitanda.
Eh? Unaingia kwa kitanda, unatoa hivyo. Hivyo ndio unatoanga. Wacha nikushikie hii. Alafu hebu atolee simu na upige. Toa simu, toa simu, toa simu upige ndio wajue. Na upige simu yangu. Wacha niweke hapo upige yangu 0720. Karibia hivi uone. Nataka upige namba, udial namba. Weka hivi uangalie ya kidial. 0720 83 66 34. Ndio hiyo. Huyo ni mimi anapigia hapa, angalia. Huyo ni mimi anapigia. Mpaka ameweka loudspeaker. Unaona ameweka kwa masikio asikie. Alafu huko na mikono mbili unaanza kutulilia hapa ati unateseka na wewe ni kutafuta kazi. Huyu ako na miguu mbili, hana mikono, lakini anajituma na anatengeneza simu, anatengeneza laptops akitumia miguu. Eh? Na kwa sababu we want to start a life, a family and go back to school, that's why he has reached out. Namba yake ya simu ndio hii 0725, ama hii nyingine hii ni Airtel 0715 28 70 40.
Hii ni yake 07 15 28 70 40.
So hebu rudisha simu kwa mfuko tusimame, alafu tuongee na Dr. Sarah, tumaliza kupatia hiyo support yake, alafu tukuje kutembea kwa foundation na sisi tuende huko tu NGO, tuende kutembea kwa NGO yake. We see how many people she supports. Sitaki kumsaidia kuweka simu kwa mfuko, mseme namsaidia. Tunataka aweke ndio mjue venye yeye anajituma, alafu huko na mikono mbili, miguu mbili and you are complaining. This is someone who was born like this. Amegrow hivi miaka yote na hajai complain ama ulize Mungu mbona. Wewe mwenyewe uko na mikono nne mbili hata na miguu mbili na uwezi jituma. Ndio unaona ameingisha kwa mfuko. Ameingisha kwa mfuko, alafu una complain. Ndio amesimama. Na hajashikilia mahali. Yaani unasimamanga bila kujishikilia mahali.
Sasa bila mikono hawezi.
Alafu una complain. Na mimi lazima nijishikilie na niko na mikono miwili na we are lazy. Sisi wenye tuko na mikono mbili na miguu mbili we are lazy. So where is inaitwa Ubuntu?
Inua Ubuntu.
Inua Ubuntu, where are you located? If someone also want to contribute to your foundation to support these kind of activities, helping the people in society, how can they reach you out?
Yeah, we are situated at the river.
And if you just go onto the website and look for Inua Ubuntu NGO, you will see all the details.
Yes.
I am the president and the founder. It's been an ongoing organization for a long time. And I'm sure a lot of you know me from doing different works in Kitui. We had a children's home. I have done a lot of work in Kibera and in Athi River. So it's just an ongoing thing, which is quite good because I realized that when I join up with somebody like Mr. Mukuria, Mosiria, Katibu Mkuu, yeah, Katibu Mkuu, it just means that we are able now to take another step forward together and just make that difference, which is, thank you, thank you.
Mosiria. Katibu mkuu. Tumia katibu mkuu. Hiyo jina langu ni ngumu. Katibu mkuu. Yeah, I want to appreciate you. Umemwekea hiyo kichele yake ama?
Nataka kumwekea sasa hivi. I want to do it right now.
Weka hapa tu saa hii.
So people out there, please, whatever you can do, go on to the Inua Ubuntu NGO. It's on the website. Support us and see how, because we want to support people like Dennis.
People like him. And you are helping many other people, not him.
Oh, 100%. There's so many. But you see, it's just a matter of us putting our hands together. If we don't do that, and of course, me on my own, I can't.
You can't. You need us to come on board.
Yes, yes. So I need you on board.
And for those who are watching, Mosiria here, me, I'm foundationless and yearless.
Let confirm number.
I use my salary 10%.
Yeah.
I said I'll not give it as a 10% to the church. I give it to this kind of people.
Yeah.
And when I don't have, I give them a platform.
Yeah.
For those who say that I'm clout chasing, just know I'm doing the work of God.
Mm.
And that's why through me, God has come through for this man.
Exactly.
Kwa hivyo msiseme kwamba Mosiria ni clout chaser. Hii ni clout chasing. Kusaidia jamaa mwenye ana mikono na saizi amesaidika.
15
2
Na hata sikuwa namjua. He only came to my office and requested that I give him a platform.
70
40.
Majamaa.
0.
Simu yako iko wapi? Unajua lazima uconfirm imeingia. Wacha kwanza aekelee. Ama atatuonyesha message. Hataki ukae chini. Wacha tuache kusumbua. Ama uko umezoea?
Wacha ni confirm kwanza.
Eh?
Na confirm ndo wa confirm pia
Is that the names?
Ndio wajue.
Dennis?
Nimeko.
Ndio hiyo.
Mnyimkwa?
Dennis ishaingia. Ndio hiyo, ndio. Those are the names.
So it's sent.
Weka hivi watu wasione password. Tuko live. How many people are watching there? We are live. So, Dr. Sarah amemtumia Dennis.
Yeah, hapo kabisa.
Hivi. So, Dr. Sarah amemtumia ndio message hapa. Dennis pia atawakonfirmia. Ametuma 100,000. Oh, wacha nifiche balance yake msione alafu mwanze ku nini. Lakini hamna namba yake, hata mkiona balance amebaki hapo na pesa mzuri 153,000. Ni ile ni ya mwingine pia.
Ni ya mwingine. For somebody else.
So we want him to confirm the balance on his phone. Can you confirm the balance so that the viewers can see? Na ana miguu, angalia, watu wasifikirie tunacheza vipindi ile. Hapa hakuna mguu, mkono. Angalia. Unataka nionyeshe hapa?
Haina shida.
Uko sawa? Angalia, ana mkono. Ndio hii. Huyu ndugu alizaliwa hivi. Ana mkono. Na hapa pia ana mkono, ndio hii. Alizaliwa hivi. He came to my office and requested nimpatie platform. When I gave him the platform, akajieleza. Many Kenyans walisimama na yeye waka feel chenye anapitia. But out of those 1.5 million who watched this is the story, Daktari came all the way from UK just to meet him. Daktari came all the way from UK, Dr. Sarah, under Inua Ubuntu, just to support this man because he felt the pain is undergoing. Na ndio maana alikuja, na mimi nimefurahia sana. Na wale ambao walimtumia 38,000, asante sana, msichoke kusaidia. Kwa hivyo, kwa sababu tunapokuja pamoja tunabadilisha jamii. Wacha tuonyeshe balance yake, then we end this live, ni release daktari na mimi nikimbie kazi nyingine. Tuonyeshe balance. Ndio huyu anatuonyesha balance. Unaona? Anatuonyesha balance.
Alafu weke M-Shwari. Si unajua kutuma M-Shwari? Eh?
Yes.
Tuonyeshe balance alafu tume M-Shwari.
Kuna wamenitumia do.
Hmm?
Kuna wamenitumia do, so kwa life yako shukuru.
Hmm. Aha.
Niweke baba.
Hebu fungua. Uone balance ni ngapi? Hmm?
140 and 4, 4, 4, 427.
And 4,000, 1 or 4,000. Ulikuwa na ngapi M-Pesa balance?
Pesa balance niliwekanga kwa M-Shwari zangu.
Kwa hivyo ulikuwa na pesa kwa simu
I think nilikuwa na 10 bob.
10 bob.
Yeah.
So 100 yake na kuna watu wamekutumia 4,000. Hebu wapatie namba yako waendelee kutumia.
Babu.
Alafu tume M-Shwari, msichukue akiweka M-Shwari waone simu. Maskama wako hapa wananga huruma, online scammers.
Kuna mwenye alisema amemtumia 3,000. Grace ndio hiyo.
Yeah.
Asante sana kwa wale ambao mmemsupport. Nitawaacha mkiwa live, mimi nipande juu muendelee kumsupport, lakini daktari yeye tutamrelease pia.
Thank you, thank you everybody. Asanteni sana. Na Mungu awabariki.
Asante daktari, what you have done is God's work. You know, sometimes I always say, continue what you are doing. Not every person will appreciate what you are doing.
Yeah.
There are those who will feel like they should be the one doing it and looting. In fact, not helping, looting.
Yes.
I always
Kirango mshwari.
use my platform to reach people like you, to help this kind of people.
Mm. Mm.
I don't do it for clout.
Mm. No.
Many think that Mosiria is a PR, Mosiria is all over. I'm all over because I need to help this kind of people.
Yes, of course.
And my being all over has changed his life.
Mm.
This 100,000 plus the 38,000, that's 138,000, is one step ahead.
Mm.
We have a deficit of around 200,000. I know there's someone who is watching like you. He might come through you or through another person, but I'm happy that you have assured me. The Inua Ubuntu is going to work with him through this journey. You'll exchange the contract and you will even support him in setting up the business moving forward, so that at least when you go back to the UK, there's something, a success story you'll share with even your partners, people supporting you and all that.
In the future, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Mine is to appreciate everyone, and let me use Kiswahili. Wale ambao wanasema Mosiria ana clout chase. Kama singeweka huyu jamaa kwenye mtandao, ndugu ambaye ana mikono miwili, Daktari Sarah wa Inua Ubuntu angemuona. Leo hii amekuja amempatia 100,000. Imagine 100,000 to support him aende aanze biashara ya kutengeneza simu. Yeye hutengeneza simu akitumia miguu yake. Anafungua na miguu na anafunga na miguu na anatengeneza laptops, and is willing to start this business.
Mm.
If you own a shop in town and you are the owner of the building and you have the space you want to donate, that one also will be helpful.
You've got some space. Yeah. Mm. Will be helpful.
Namba yake ndio iko hapo.
Mm. Mm.
Kindly support him. Kama uko na space ya duka town unataka kumsupport kwa duka yako, building yako, unaweza fikiria ni kitu kidogo, lakini itakuwa ni blessing kwako na watoto wako na kwa maisha yako.
Mm.
Utaishi siku mingi.
Mm.
Daktari, uishi siku mingi na upone haraka, endelea kusaidia.
Asante sana. So tutakuwa tunawaelezea kila kitu, tutakuwa tunamfuata Bwana Dennis, at least mjue kile kinaendelea.
Umetransfer? Yeah.
So mtajua story yake ikiendelea hivyo hivyo mpaka mtaona mazuri.
Yeah.
Yeah, but thank you all so much. We are going to make sure everything is documented. His walk,
His journey will walk through his journey until he establishes his shop.
we'll walk through his journey. Yes, yes. And he can take care of himself, and then we'll move to another and another and another until the change takes place.
So, And why we are doing this, we are not doing it for PR. We want other people who have a good heart of helping and they don't know where to channel their resources through to help people like this, to go through either Inua Ubuntu, they are on the website, you can Google.
Yes. Yeah. Mm.
To reach out to Mosiria, me, Mosiria, I normally give someone's number like this, so that you support him the way you have done.
Mm. Directly, yeah.
There are people running foundations. There are many people have asked me that open an NGO. For now, you can support me through this, for this case.
Mm. Yes.
Yeah.
And we are working together.
Asante doctor. Naomba mimi niondoke, kuache mkiendelea kama kuna kitu nataka na platform zenu, online channel where they can reach you out.
Asante. Thank you. Mm.
Dr. Sarah Hillman.
Doctor, watu wanaweza kureach out aje?
Yeah, Dr. Sarah Hillman. I'm there on TikTok. And if you go to Ubuntu, NGO, you'll also read about us and know what we do.
Watu wanatuma?
So tutawakaribisha moja tusaidiane.
Hebu nione. Eh? Umetransfer?
Yeah, let's come and join hands and help one another.
Sawa. Pia kuna huyu kijana hapa is needy. Huyu tutamsaidia yeye.
Yes, you can also find me on, apart from TikTok, you can find me on Instagram. You'll also see some of the programs and things that I do on YouTube.
Sasa twende hivi.
So I'm sort of like all over the platforms. Just remember it's Dr. Sarah Hillman.
So doc, usichoke kusaidia.
Okay?
Najua after hii many people reach you out.
Siwezi kuchoka. Siwezi kuchoka.
Ile kitu nataka kuambia Wakenya, shida ya school, kama ni shida ya school fees, jitume. Chague viongozi ambao watabadilisha maisha, education ikuwe free.
Yes.
Kwa hivyo wale mnakuja kunitafuta juu ya school fees, na mimi nitawaambia tu the same thing.
Yes.
Go elect leaders, MPs ambao si wezi. MPs who will change policies so that all education money be put under one kitty, under the Ministry of Education.
Yes.
The money be channeled from the ministry direct to the schools to support the schools so that they pay school fees, food and accommodation for students and everything, so that students can study for free. But the moment you elect leaders who are investors, you will continue to suffer. So don't look for me that you want me to pay for your rent or school fees.
Yeah.
Elect leaders who can change your lives. But for cases like this one, I'm in.
And I'm in.
Nitasaidia. Na wacha nitumie kwa lugha ya Kiswahili. Usinitafute ati nikusaidie kulipa school fees. Enda uchague mjumbe, MCA, governor, president na kiongozi ambaye atafanya education ikuwe free Kenya. Pesa yote education ikuwe pamoja. Wacha nitoe daktari hapa kwa sababu yeye hafai kuonekana kwa hii. Hii ni yangu. Kama unataka pesa ya education, kama unataka rent, kuja hapa. Kama unataka rent, enda utafute mtu. Enda utafute mtu ambaye ulichagua MP, umuulize mbona gharama imepanda juu na rent sipati na kazi sina. Wabadilishe maisha mpate kazi. Kama unataka kitu inaitwa yani ile tena pocket money na pesa ya chakula, enda ufanye mjengo ama uuze chai kama wa Burundi. Wa Burundi, wa Rwanda wanauza chai na kinyozi. Anza hata biashara ya kinyozi. Usema ati umesoma sana uko na degree, you can still fanya mjengo na ujilipe. Umeachia foreigners wame take over the market because you are not doing that work. Na nashukuru vijana wa Burundi, wa Rwanda, wa Tanzania wa kuchukua hiyo kazi. Hata kama Mama Suluhu alifukuza kwetu huko chini akasema kazi ya mjengo ya mkono ni ya watu wake, sisi tumewaruhusu waje kwa sababu wetu wanasema wamesoma sana hawataki kufanya. Kama una mtu unasaidia ni kama huyu. Na si kipindi na si PR, angalia hana mikono. So huyu nitamsaidia. Hebu ambia Wakenya kitu, ni changamoto zipi zile unapitia?
Changamoto kwanza.
Ongea kwa sauti, sauti.
Napitia changamoto kwanza ya kustruggle kutafuta kazi. Lakini vile nilitafuta mkuu wangu akaniambia atanisaidia. Na Mungu ameanza kunifungulia njia nisaidike. Hizo ndio ni changamoto sana.
So sahi at least maisha una feel aje tangu upatane na Mosiria? Waambie ndio waseme ni vipindi.
Tangu nipatane na Mosiria, siku ya kwanza niliingia huko, siku ya kwanza
Document that one. Nataka kwanza.
Mic iko huko itachukua sauti zingine.
Go and pick that one. Swali leta your mic. I want you to tell people how has it been ever since we met. Hebu ambia Wakenya, tangu tupatane imekuwa vipi? Mimi nimeikuitisha pesa, umechangiwa pesa ya kwanza umechangiwa ngapi?
hapana. TH.
Nimekuomba hata shilingi. Ambia Wakenya ndio hawa.
Hajaniomba hata shilingi
Leo umetumiwa ngapi?
100,000.
Na umechangiwa zingine hapo. Nimekuitisha hata shilingi? Nikwambia weka wapi?
Hapana, kwa M-Shwari.
Alafu ujipange na sisi watakusupport na mimi nitakusupport. Utafuta duka na hizo vitu zingine, alafu ujisimamie. I've done my part. Watu walikuwa wanasema ati nimekuweka kwa mtandao, wengine wananitusi ati Mosiria unadhalilisha huyo ndugu, umemweka for PR purposes nini nini. Nilikuforce ama uliniambia nisaidie?
Mimi nilikuja kukutafuta unisaidie, nisaidike juu nilikuwa nimekwama maisha yangu.
Na watu walikuwa wakikuona wanakuavoid.
Sasa nikarudi siku ya kwanza, nirudi huko penye naishi, wakasema nilikupata aje. Sasa nikamwambia nilikutafuta tu watu huku Nairobi tu town.
Na ukaniangukia, na Mungu alikutuma kwangu, si mimi nilikutafuta, wewe ndio ulijileta.
Mimi ndio nilijileta kwako.
So saa hii una feel aje?
Nafikiri kama nitafungua kazi yangu sasa.
At least you feel upendo wa Kenya, umeona upendo wa Kenya.
Nimeona.
So enda ujitume, one day you'll be a CEO, utakuwa kiongozi mkubwa, utakuwa mfanyabiashara mkubwa, na one day Waliokudharau watakuwa na panga kwa line kwa ofisi yako, wapigie signature na mguu. So wanasema wewe una mikono, utapigia signature na mguu.
Mguu.
So unaandika na mguu. Na unafanya kazi na mguu na unapika na mguu. Kusalimiana tu ndio hii. Aje kusalimiana aje? Hivi. Ile kusalimiana. Lakini miguu tatu siko sawa? Miguu yako tatu siko sawa?
Iko sawa. Hiyo iko sawa.
Mguu yote mbili ya kutembea iko sawa na ile nyingine iko sawa.
Engine iko sawa.
System iko sawa, instruments of power ziko sawa.
Iko
Kwa hivyo unaweza fire the base na utakuwa baba very soon. So warembo wasipigie na usipigiwe simu na maskama hapa ati tuma pesa ama warembo ati wanakupenda sababu wameona uko na 100K. Wa Nairobi watakukula. Warembo umesikia?
Ni empty.
Hiyo.